Jumanne Septemba 22 mwaka 2020. Nikukaribisha mtazamaji wa Star TV kwa moyo mkunjufu kabisa katika habari kuu inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Ni takriban nusu saa tutakuwa hapa kuangazia kwa siku leo, siku ya amani duniani. Kama tunavyofahamu fika kila ifikapo Septemba 21 kila mwaka Umoja wa Mataifa huadhimisha na ulimwengu kwa ujumla siku ya amani. Langu jina ni Athumani Mihula na mgeni wangu ambaye nitakuwa naye hapa kujadili hili ni kuhani moja halisi. Huyu ni kiongozi wa makuhani kutoka kanisa la Halisi la Mungu Baba linalopatikana hapa hapa Tegeta jijini Dar es Salaam. Nikusalimu baba, habari za asubuhi?
Mzuri ndugu, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Nikukaribishe katika habari kuu.
Imekuwa.
Sawa sawa. Tunaangazia siku ya amani duniani. Tunafahamu fika kwamba kila Septemba 21 kila mwaka ulimwengu kwa ujumla huwa unaadhimisha amani, kuhakikisha kwamba dunia inabaki kuwa sehemu salama kwa binadamu na viumbe wengine kuishi. Labda tungeanzia hapa, amani. Tunaposema amani, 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 maana yake hasa ni nini? Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu Baba, wakati tunazungumza ile swala la amani, amani kwanza tunajua cha kwanza ni Mungu Baba mwenyewe. Na kwa sababu amani ni Mungu Baba mwenyewe, lazima tuanze na shukrani kumshukuru yeye. Kama vile ambavyo tumeona kabisa rais wetu akisema tuanze na shukrani. Hata tulishukuru corona ikaondoka. Tumeshukuru amani imeendelea kuwepo Tanzania. Kwa hiyo sasa naomba tu dakika mbili za kushukuru ili Mungu Baba aweze kufanya mwenyewe hii nguvu ya utawala wa amani iendelee kuwepo Tanzania na ndani ya dunia nzima au uumbaji wote. Mungu Baba mzuri, mwema na mwaminifu, ninakushukuru na kubariki. Asante kwa ajili ya ile Zaburi ya 100 mstari wa 4 inayosema shukuruni kwa kila jambo. Nashukuru kwa shukrani zinatupa kuingia kwenye nyua zako mahali pazuri, mahali ambapo tunapata amani, mahali ambapo tunapata furaha, mahali ambapo tunapata kicheko. Tunakushukuru Mungu Baba kwa kuwa wewe ndiye mfalme wa amani. Asante kwa kuwa wewe ndiye kiongozi wa amani. Asante kwa kuwa amani ni Mungu Baba mwenyewe ndani ya Tanzania na ndani ya uumbaji wote na ndani ya kila mmoja anayekupenda. Tunashukuru hata kwa ile Star TV ambayo nao pia Mungu amekuwa akisisitiza amani na ndio maana ametuleta mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya lango la jana ambalo dunia nzima ilisherehekea mambo ya amani. Ni kwa sababu Mungu Baba yuko juu ya nchi na uko juu ya taifa hili na uko ndani ya kila eneo, ya kwamba mahali ulipo amani ipo. Na Bwana kupa sifa na heshima na utukufu kwa damu yako imekuwa.
Ndio, ndio.
Lakini pia la pili, ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema kila tunaposimama tuwainue walioko madarakani. Kuna faida kuu nne tunazipata tunapoinua walioko madarakani. Jambo la kwanza tunapata maisha ya utulivu. Na ndio maana Tanzania kwetu tuna maisha ya utulivu. Na tumeshuhudia awamu hii tumekuwa na maisha ya utulivu kuliko maelezo. Maana hata ukilala mlango wazi hakuna shida. Lakini pia tunapowainua ndio amani tunaipata sasa. Kwa sababu Mungu Baba anakuwa ndiye anahusika ndani yao direct. Kwa hiyo tunapata amani na amani imekuwa kubwa na imeendelea kuwa kubwa hapa Tanzania. Lakini pia tunapata maisha ya utauwa. Utauwa maana yake nini? Maana yake ni maisha ambayo yeyote anayefanya kazi, yeyote anayefanya hata dai rushwa, hata dai chochote, ni haki itasimama. Lakini pia maisha ya ustahivu, wote kwa uvumilivu, kuvumiliana kwa kila mmoja. Kwa hiyo ningependa pia nimuinue rais wetu, niinue na makamu wa rais na wale ambapo bado wako madarakani wanafanya kazi za utendaji kwa dakika moja. Mungu Baba mzuri, mwema na mwaminifu, ninakushukuru na kubariki tena kwa ajili ya lango la leo ambalo kitabu chako katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 umesisitiza kuwainua walioko madarakani ili tuweze kuwa na maisha ambayo ni ya utulivu, tuweze kuwa na maisha ya amani, tuweze kuwa na maisha ya utauwa na ustahivu. Na kushukuru kubariki kwa ajili yao. Asante Baba kwa ajili ya hekima yako inayotenda ndani yao, ndani ya rais wetu, ndani ya makamu wa rais, ndani ya waziri mkuu na mawaziri wote ambao bado wanatenda kazi, hata ndani ya wakuu wa mikoa, wilaya zote. Mungu Baba nakubariki kwa kuwa unatenda yote hayo, na ndipo amani imeweza kutokea na imedhibitika na imedhihirika, na sasa kila mmoja anazungumza amani kwa kuwa ni uliotupendelea na kutupa upendeleo mkubwa. Mungu Baba nakushukuru kubariki kwa utukufu wako imekuwa.
Sawa sasa baba. Tuangazie sasa amani. Huyu mtu wa kawaida anasikia amani, tulinde amani, tufanye hivi amani. Ni nini sasa?
Okay. Basi amani, jambo la kwanza, hakuna amani bila Mungu. Maana bila Mungu Baba hamna amani. Ukisoma ile Zaburi ya 127 mstari wa kwanza anasema hivi, Mungu Baba asipojenga nyumba, ajenga afanya kazi bure. Mungu Baba asipolinda mji, aulindaye afanya kazi bure.
Maana yake kumbe lazima Mungu Baba awepo kila mahali, ndipo amani iwepo. Ndio maana dini zote zinasisitiza Mungu kwanza. Na Mungu kwanza maana yake ndio amani. Kwa kweli hatuwezi kuzungumza amani, kwa sababu hata tukizungumza kama mimi nikijiita mtu ambaye nipo bila Mungu Baba singeweza kuwepo. Maana ndiye ameniumba, ndiye chanzo cha kila kitu. Kwa chanzo cha amani ni Mungu Baba. Na tunapozungumza amani, ama kwa mtu kawaida, ama kwa yote, au ndani ya dunia nzima, maana yake ni maisha ya haki. Amani ni zao la haki. Na haki inapotendeka hapo haikosi, lazima amani itokee. Na kwa sababu hiyo ukisoma ile Zaburi ya 72 mstari wa 3 anasema mlima itawazalia watu amani na vilima navyo kwa haki. Sasa maana yake ni nini? Mlima unaozungumzwa sio mlima labda Kilimanjaro au mlima Meru au mlima Uluguru na kadhalika, bali mlima ni mtu kabisa, lakini pia kwa nafasi yake. Kama vile tunavyosema labda kwamba Tanzania, labda hapa Dar es Salaam tuna mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa tayari ni mlima. Tunaposema tuna waziri, waziri ni mlima katika wizara yake. Tunaposema rais, rais ni mlima katika eneo lake. Kwa hiyo sasa naposema milima itawazalia watu amani na vilima navyo kwa haki, maana yake ile haki inayotendeka ndani ya yule ambaye amewekwa mbele ya wengine ndio inazaa amani.
Amani sasa. Ndio.
Kwa hiyo haki sasa ni maisha ya haki. Kwa mfano niseme, nifafanue kidogo kuhusu haki. Taifa letu linaposema tunajenga zahanati, wamama wajifungulie mahali pazuri, ile ni haki, tayari ni haki. Wilaya zote, kila mahali sasa hivi Tanzania imebadilika, hakuna mama anayejifungulia mahali pachafu tena. Hiyo ni haki. Lakini pia watoto wanaposoma bure, wa maskini, na tuliona kwamba kabla ya elimu bure walikuwa wanaandikwa watoto kiwango cha milioni 1 tu, lakini baada ya elimu bure wameenda milioni 2. Ina maana kumbe tulikuwa na kundi kubwa la watu milioni 1, yani nusu ya watu hawasomi. Hiyo ni haki. Hiyo imesababisha sasa tuendelee kufurahia nini? Amani. Lakini pia barabara zimejengwa kila mahali. Kuna mahali ambapo ulikuwa huwezi kwenda bila kuwa na cruiser, gari la four wheel drive. Sasa unaenda na KST, kagari kadogo tu. Hata ukinunua gari lako la milioni 5 unaenda kila mahali Tanzania sasa hivi.
Sasa mimi naomba nisaidie hapa baba. Kwamba umeeleza kwamba amani ni msingi wa haki. Na ili tuweze kuitunza haki inatakiwa itendeke. Mbali na hivyo kuna njia nyingine namna ya kuitunza amani. Ukiachana na hii haki, kuna vitu vingine labda vikifanyika amani inaweza kadumu sehemu popote pale.
Ndio.
Naomba nisaidie katika hili.
Jambo la kwanza, amani inalindwa na inatunzwa. Ukivuruga amani ni vigumu kuirejesha. Kwa amani kama ipo lazima kuitunza. Na kutunza amani maana yake nini? Sisi kama watumishi wa Mungu tunasema lazima tuwe wacha Mungu. Tumche Mungu Baba. Hiyo ndio jambo la kwanza naweza kutunza amani kwetu, kwamba tuache matendo mabaya. Tuache matendo ya udhalimu. Tuache matendo ya kula rushwa. Tuache matendo ya kunyanyasa wengine. Tuache matendo ya aliye juu kumkanyaga mwingine. Kwa hali hiyo amani itakuwepo, ili kila mmoja aweze kutenda haki na aishi kwa haki. Amani hapo itaendelea kuwepo. Na anayehitaji mahitaji yake ukampatia, amani itakuwepo.
Sasa na nafasi yenu sasa, sababu umeeleza kwa nyinyi viongozi wa dini, umeeleza nafasi yenu na namna mnavyosimamia amani. Sasa nataka nifahamu nafasi yenu kwa waumini hawa, mnawafundisha nini mbali na haya ambayo umeeleza?
Nashukuru sana. Sisi kwa eneo la amani kwa waumini wetu tunawaita uzao wa Mungu Baba. Jambo la kwanza, tuna mambo matatu makuu kanisani kwetu. Tuna jambo linaloitwa amani, upendo usiobagua na uzalishaji. Sasa amani inapokuwepo ndipo tunakuwa na upendo. Maana mahali hamna upendo kuna chuki. Kama kuna chuki hamwezi mkapendana. Kwa maana hiyo, mahali pana upendo amani inakuwepo, na mahali pana amani upendo unakuwepo. Na mahali pana amani ndipo unaweza ukazalisha. Kwa hiyo sisi kanisa letu tunasisitiza pia uzalishaji, kwa maana kuna amani. Amani ikikosekana huwezi kuzalisha. Mtakuwa mnakimbia, mtakuwa mnajificha kwa sababu hamna amani. Maana ukisoma mfano kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6, kuanzia mstari wa 11 utakuta mtu mmoja alikuwa anaitwa Gideon. Kitabu kinasema kwamba walikuwa anapepeta ngano, anajificha kwenye mapango kwa sababu Wamidiani walikuwa wamewatawala, wanachukua ngano yao. Ndipo Mungu Baba akamtokea kule, akamwambia nenda kawakomboa na Israeli. Akashtuka, sitaendaje wakati hakuna amani, tumejificha kwenye mapango. Kwa amani ikikosekana hauwezi kuishi maisha ya uhuru, ya kutembea, huwezi kuishi maisha ya kuzalisha kwa sababu tayari hakuna amani.
Ndio. Sasa Umeeleza vizuri sasa hapo. Tuangalie hii amani. Umesema kwamba amani tunda la haki. Ukaja ukaeleza hapo na hayo mengine, lakini kuna sasa hivi wimbi kubwa la vijana. Vijana tukiangalia ndio kama wana mihemko sana. Kipi kifanyike ili kuwaweka sawa hawa vijana katika mstari? Maana ukiwasikiliza wanachozungumza, labda hatuna hichi, haiwezekani tufanye hivi hivi hivi. Nyinyi kama viongozi wa dini, mna lipi la kuambia vijana waendelee kuithamini amani, kuona amani ni tunu, ili tuendelee kuishi kwa amani kama walivyozungumza kwamba bila amani huwezi kuzalisha, bila amani huwezi kufanya mambo mengineyo. Nafasi yenu viongozi wa dini ni ipi kuwaeleza vijana umuhimu wa hii amani? Sababu nyinyi watu ukienda kwa mzee mtu mzima anafahamu amani. Na anasema sasa tuitunze amani, amani bwana, nchi tulifanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini kijana bado hajaona thamani hii amani. Nafasi yenu viongozi wa dini ipi?
Kwanza nashukuru kwa ajili ya swali hilo ndugu mtangazaji, hasa kwa habari ya vijana. Na sisi kanisani tuna vijana na huwezi kuepa vijana. Na pia vijana mahali popote ulipo ndio kundi kubwa, ndio asilimia kubwa. La vijana wengi kwa kweli wengi hawajui umuhimu wa amani. Lakini ukisoma kitabu cha Sauti ya Mungu Baba kinasema hivi, mlee mtoto katika njia impasayo naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tuna kazi sasa sisi wazazi kuwafundisha vijana kwamba amani ni kitu muhimu sana, kwamba bila amani huwezi kufanya chochote, bila amani huwezi kuzalisha, huwezi kufanikiwa. Na vijana wasijiingize kwenye makundi ya hovyo. Vijana wasijiingize kwenye makundi ambayo yanaleta miemko ambayo inasababisha tukakosa amani, alafu baadaye tukaingia kwenye matatizo. Kwa sababu jambo la kwanza kijana anatakiwa ajue kwamba ndio muda wa kutengeneza maisha yake. Kivipi? Kwa sababu kijana ajue kwamba kuna majira atafika ataoa. Sasa atakapofika ataoa, huwezi kusema naenda leo kuoa. Lazima ujue kwamba nitaoa sawa, nitaolea wapi? Kwa sababu kuna masomo tulikuwa tunafundishwa tukiwa vijana tena wadogo kabisa, kwamba unapofanya jambo lako leo ndio litakalo kusaidia kesho. Ukipanda mgomba wako leo, kesho ule mgomba utazaa. Kwa hata ukioa utakuta na mgomba wa kula. Ukipanda mahindi yako leo, kesho ukiyavuna, ukiyauza, utajenga nyumba yako, utapata mahali pa kuolea. Kijana, ukifanya biashara vizuri, ukaconcentrate kwenye biashara vizuri, usijiingize kwenye makundi ya kihuni, kesho ile biashara itakusababisha ununue kiwanja chako, ujenge nyumba yako. Hata wakati utakapooa utakuta na mahali pa kumweka yule kanisa wako au mke wako. Kwa maana hiyo basi, vijana wajishughulishe na kazi, wasijishughulishe na makundi mabaya ya kihuni ambayo atasababisha sasa kuvuruga amani, alafu kuvuruga maisha yao, alafu amepoteza amani. Sasa lazima kijana ajue amani iliyopo inatakiwa kwanza kuisisitiza, alafu cha pili lazima ahakikishe kabisa ya kwamba hii amani alionayo sasa hivi huyo kijana ndio inamsaidia kuseti maisha yake ya baadaye.
Ulisaidia kitu kiwe hapa, maana wengine napozungumza amani hivi ni kutopigana tu. Sasa bwana, sehemu fulani kuna amani, na maana yaani kwamba hakuna machafuko ndio amani, ama amani ni nini sasa? Hebu tusaidie hapo.
Amani ni zaidi ya hapo.
Ni kivipi sasa?
Ni zaidi ya hapo kwa sababu gani? Hivi tunavyoongea hapa ni kwa sababu kuna amani. Nisingekuja hapa kama hamna amani. Lakini cha pili, amani ndani yake inaleta furaha. Kama hamna amani hakuna furaha. Lakini cha tatu, amani ndani yake unapozalisha sasa ukawa na mahitaji. Sasa yale mahitaji unapokuwa nayo huna uhitaji, sana sana utamsaidia mwingine. Hiyo ndio pia matunda ya amani. Maana unapozalisha pia cha ziada unasaidia wengine. Hata kama si kanisa, hatuangalii tu uzalishaji wa kanisa kusaidia kanisa tu, hata na jamii.
Ndio.
Maana tumefanya kazi nyingi za jamii, kwa sababu ni wajibu wetu. Kwa kijana ajue kabisa kwamba amani ni zaidi, sio zaidi tu ya kwamba hakuna vita, hakuna nini, bali amani ni uzalishaji.
Uzalishaji.
Kuzalisha. Ili sasa tuzalishe inatupa nguvu ya kuzalisha hivi na baadaye.
Je, vijana sasa wapo tayari katika hilo ambalo unazungumza kwamba uzalishaji, maana vijana ndio kundi kubwa, na ili tuwe na amani tunasema vijana lazima wajishughulishe na uzalishaji, na kweli wanaokosa shughuli ndio wanakuwa ni rahisi kurubuniwa. Fanyeni hivi, fanyeni, lakini akiwa na shughuli itakuwa ni ngumu kwa sababu anaingia kwenye uzalishaji. Sasa ukiangalia kijana wa Kitanzania kweli yupo tayari katika uzalishaji?
Hiyo katika waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 anasema nawaandikia ninyi vijana maana mna nguvu. Inatakiwa vijana wazalishe, wasikae vijiweni, wasikae kwenye vilinge, wasikae kwenye pulu. Vijana wakafanye kazi wakazalishe, ili waweze kujinufaisha kwa wao wenyewe, wapate mahitaji yao wenyewe, wasitegemee wazazi. Lakini wao pia wazazi wanazeeka, wazazi ndio wategemee wao.
Kwa hiyo kijana asikae kijiweni. Kijana akisha anazalisha na asikubali siku ipite bila kuzalisha. Kila kijana ajue kwamba siku ya leo nimezalisha kitu gani, nimefanya nini? Wiki hii nimefanya nini? Mwezi huu nimefanya nini? Mwaka huu nimefanya nini? Awe na mahesabu kabisa. Kama hajafanya ajue ni hasara. Ndio maana kitabu kinasema kabisa kwamba katika Wathesalonike wa kwanza kule anasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Maana yake kama hauzalishi hautapata mahitaji yako ya kujikimu. Ndio maana yake kwa kifupi. Na ni vibaya kijana kuwa ombaomba, kwa sababu kijana mtaji wake ni nguvu. Kwa sababu Yohana anawaambia nawaandikieni vijana maana mna nguvu. Kwa hiyo mtaji wa kijana ni nguvu yake. Kijana anatakiwa afanye kazi, apate mahitaji yake, asaidie na wazazi wake, asaidie na jamii.
Sasa mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni habari kuu inayokujia moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Na kwa siku ya leo kubwa ambalo tunaangazia hapa ni siku ya amani duniani. Kama unavyofahamu, kila ifikapo Septemba 21 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya amani, na hiyo Septemba 21 ilikuwa ni jana. Kwa hiyo tunaangazia yale yaliyojiri kwa siku ya jana na umuhimu wa hiyo amani katika dunia, Afrika na Tanzania kwa ujumla. Baba, nirudi kwako sasa. Tunafahamu fika Tanzania sasa hivi tupo katika tunaelekea katika mchakato wa uchaguzi mkuu ifikapo Oktoba 28 Watanzania tutapata fursa ya kuchagua viongozi ambao tutawapa dhamana kwa miaka 5 kutuongoza katika taifa hili.
Ndio.
Na sasa hivi tupo katika mchakato huu wa kampeni, kwa maana wale wagombea wanapita mahali sehemu mbalimbali kunadi sera zao ili wapate ridhaa hapo siku itapofika ya kupiga kura. Tuangazie sasa uchaguzi huu tunaoelekea, tufanyeje au kipi kifanyike ili tupite kwa salama na amani, sababu amani ndio msingi wa uzalishaji na kila kitu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa habari ya uchaguzi niseme tu kwamba kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu lazima niende kwenye straight kwenye sauti ya Mungu Baba. Ukisoma Ufunuo 22:15 pale anasema kuna madhambi. Anasema huko nje wako mbwa, wachawi, wasinzi, wauaji, waabudu sanamu na kadhalika na uongo. Hasa sema ni katika ziwa la moto. Ninataka kusema kwamba kwenye uchaguzi wagombea waseme kweli, wasiseme uongo.
Aseme kweli.
Maana uongo unaleta mafarakano, uongo unaharibu hisia za watu, uongo unaharibu akili za watu. Kila mmoja aseme kweli. Na ukisoma ile Zekaria 8:16 anasema kila mtu na aseme kweli na jirani yake. Kwa hiyo wajitahidi kusema kweli. Kwa mfano ni vizuri ukamwambia mwananchi nimefanya nini. Kwa sababu anawahi kusema kwamba huko Amerika Rais John Kennedy aliwahi kusema utasema umefanyia Amerika nini. Lakini pia Tanzania kila mmoja aseme nimefanyia nini Tanzania. Kama nilikuwa mbunge nimefanya nini kwenye jimbo? Kama nilikuwa waziri nimefanya nini kwenye eneo langu la uwaziri? Kama mimi ni rais nimefanya nini Tanzania? Kama nagombea chochote lakini kuna mahali nilitoka nikiwa mkuu wa wilaya wa mkoa nimefanya nini? Kwa hiyo kila mmoja aseme kweli. Unaposema kazi itakutetea, kwa sababu kitu kinachoitwa kazi, huwa kazi zinaongea kuliko kinywa cha mtu. Na kazi huwa tunasema zinapiga maadui zako. Kwa hiyo wewe eleza kazi zako, sema kweli, halafu tutavuka kwa amani. Lakini msiseme uongo. Lakini taifa la Tanzania tayari liko mikononi mwa Mungu Baba. Kwa anasema uongo unamla mwenyewe.
Lakini kuna hii hali ambayo inaendelea kwamba tunaona viongozi, kwa maana wale viongozi watarajiwa hao wanaomba kura kwetu sisi wananchi, anapokuja pale kuna sera, kuna hizi kauli za chuki. Kauli za chuki baada ya kusema kama ulivyosema hapo baba kwamba anatakiwa aseme kweli, aseme amefanya nini, lakini anatoa kauli za chuki kama bwana hivi mimi sitokubali hivi na hivi na hivi, mwaka huu hivi na hivi. Hizi nyinyi viongozi wa dini, maana nyinyi ndio walezi wa kiroho, hizi mnazichukuliaje na mmechukua hatua gani kuhakikisha kwamba labda mnakaa na hawa wagombea au hata kusema tu bwana hichi unachosema bwana Athumani Mihula si kitu kizuri, kwa sababu amani ndio msingi wa yote, na Tanzania ili isonge mbele lazima pawepo amani. Hizi kauli zako hizi zinapoelekea tunaweza tukapoteza amani. Nafasi yenu ni ipi?
Kama kanisa tumeshachukua hatua. Ukiona kitabu kimeandikwa kinaitwa Mlima wa Utawala wa Amani umeanzia Tanzania. Isaya 2:4. Ukisoma Isaya 2:4 anasema hivi, itafika majira bunduki zitakuwa muundo wa kukata majani ya ng'ombe, vifaru vitakuwa trekta za kulima. Kwa hiyo Tanzania wasitarajie vita. Hii kitabu tumeandika, kimeandikwa na hii ibada imefanyika pia mkoa wa Mwanza, imefanyika Dodoma. Ilianza Dodoma, alisimama mkuu wetu wa kanisa anaitwa Baba Halisi kwenye kitovu cha nchi kusimamisha amani kabla kampeni hazijaanza.
Ibada hiyo ikaja ikaenda na Mbeya, ikaja Arusha, na hapa Dar es Salaam imefanyika na maeneo mengi imefanyika, kwamba ili taifa ni la Mungu Baba. Na tuna kitabu kimeandikwa Tanzania ni taifa baba, hichi hapa. Tanzania ni taifa baba. Ina maana Mungu Baba yuko ndani ya hili taifa. Kwa hiyo hakuna yeyote atakayechochea chuki zilete effect ndani ya taifa la Tanzania. Hiyo haitawezekana. Kwa hiyo kabisa Watanzania wakae kwa amani, wakijua hakuna vita itatokea, hamna silaha itainuliwa.
Sasa na viashiria sasa vya uvunjifu vya amani ni vipi? Ili mtazamaji afahamu na yawezekana ajiepushe navyo, sababu huwezi kukiepuka kitu kama hukifahamu. Labda tusaidie, viashiria vya uvunjifu wa amani ni vipi, ili mradi huyu Mtanzania ambaye anatarajia kupiga kura kwa sasa hivi anasikiliza kampeni, anachuja wagombea, aviepuke ili asiingie katika mtego huu wa kushawishiwa na watu wasiotarajia mema Tanzania yetu.
Nadhani viashiria ni vingi, lakini tukiviweka kwa pamoja ni kauli za uchochezi ambazo unakuwa unachochea mambo mabaya ambayo pia hayatapata nafasi. Lakini pia kama sisi ambao tunasikiliza yoyote anayechochea mambo kama hayo ya kuvunjifu amani tuwapuuze vile vile. Ila sisi kama watumishi wa Mungu Baba tunaendelea kuombea amani na kuendelea kufuta hata ule zile kauli za uchochezi zinazoingizwa ndani ya wengine zifutike kabisa na zisiwepo. Na ndio maana kila lango, sio kwamba sisi ni lango moja. Hivi nimekuja hapa tumeshafanya ibada kuanzia saa 11, tumeshasimamisha amani. Kwa hiyo tunapotembea tunajua kuna amani. Kwa hiyo huo uvunjifu wa amani kila kijana ajiepushe nao, Tanzania tujiepushe nao, na tusikubali wachochezi na tusikubali yale maneno yanaongea yatuingie. Sisi tusikilize yale ya amani, yale ya upendo, yale yanayotujenga, yanayotuweka moja taifa la Tanzania ili tuweze kuvuka salama.
Tuweze kuvuka salama. Mtazamaji wa Star TV, huyo ni kuhani moja halisi ambaye ni mgeni wangu kwa siku ya leo. Tunaangazia amani. Kama unavyofahamu, Septemba 21 ilikuwa siku ya amani duniani. Kwa hiyo tunaangalia mambo mbalimbali yaliyojiri huko na tukiunganisha, kama unafahamu kwamba Oktoba 28 Tanzania tunaelekea kupiga kura, kufanya uchaguzi mkuu, kuchagua viongozi mbalimbali, kwa maana madiwani, wabunge na rais, ili tupate watu wa kutuongoza katika miaka 5 ijayo kwa amani na salama. Sasa baba, wakati tunaelekea katika ukingoni mwa kipindi chetu sasa, unamwambia nini sasa huyu mwananchi? Mwananchi katika huu mchakato wa uchaguzi, maana tarehe 28 atapata nafasi ya kupiga kura, atapiga kura kuchagua kiongozi. Sasa unamwambiaje ili mradi tupate kiongozi ambaye ataivusha Tanzania salama? Kwa sababu kufanya uchaguzi ni jambo lingine, kupata kiongozi ambaye atasimamia amani nayo ni jambo lingine.
Ndio.
Unamwambia nini huyu mwananchi?
Huyu mwananchi namwambia kwamba Mungu Baba aliyetuvusha kutoka 2015 kuja hapa 2020, Mungu Baba huyo huyo anatuvusha tena kutoka 20 kwenda 25. Miaka hii mitano iliyopita tumeona Tanzania tumevuka hatua moja mbele, kwa sababu ilikuwa imeandikwa na wametamka kabisa kwenye maandiko yao kwamba ifikapo 2025 ndipo Tanzania tutakuwa na uchumi wa kati. Lakini sasa hivi kabla ya 2025 tumekuwa na uchumi wa kati. Kwa maana hiyo sasa hivi tunataka Tanzania tuhame hatua nyingine ya juu zaidi. Na hata kama kuna maneno yanazungumzwa, lakini kule Tanzania tumehama kituo. Wengi ni kwa sababu hawajatembelea mataifa jirani wakaona. Sisi tunaendaga huko. Tanzania tuko juu na tumeenda mbali. Na sasa kwa sababu ya yale yaliyofanyika mazuri, kama tunataka aendelee, basi kila mmoja ana ufahamu, ana akili yake, apige kura ambayo ni ya haki, ituvushe tena 2025 tuone tunahamia tena hatua gani nzuri zaidi.
Sawa sawa. Mtazamaji, huyo ni kuhani Baba Halisi. Tupo hapa kama nilivyokuambia, tunaangazia amani kwa siku ya leo. Kama unavyofahamu, hii siku ya amani duniani ilianzishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Novemba 30 mwaka 1981 na kuwekwa na kunako mwaka 2001 Umoja wa Mataifa ukapanga Septemba 21 kwa kila mwaka kuwa siku ya kusitisha vita, chuki, uchuki na uhasama. Na ndipo hapa tukapata siku ya kuadhimisha amani duniani. Langu jina ni Athmani Mihula, tunaelekea kuhitimisha sasa. Baba, hebu naomba unisaidie hapa katika hii amani.
Amani, umesema amani tunda la haki, amani tunda la haki awali pale. Sasa hii haki inapatikana vipi?
Haki inapatikana kwa matendo, vitu ambavyo vinaonekana kabisa, kwa sababu haki kwanza iko ndani ya mtu, alafu mtu anapoitoa sasa kwa matendo ndio haki. Mfano ukisoma kile kitabu cha Isaya 58:6 na 7 anasema saumu iliyo mzuri ni ipi? Ni kuangalia yatima na wajane na kuwasaidia mahitaji yao. Kwa maana hiyo wakati nimeanza pale mwanzoni kwamba wakati wa Tanzania tunapewa mahitaji ambayo tusingeweza kuwa nayo, kama vile wamama sasa hivi kupata mahali pazuri pa kujifungulia watoto, hiyo ni haki. Maji mengi salama na safi ya bomba sasa hivi katika mikoa mingi ya Tanzania kwa asilimia nyingi yamefanyika, tena mabilioni ya hela, hiyo ni haki. Watoto wamesoma bure ambao tulikuwa hatuwezi kuwasomesha, hiyo ni haki. Vyuo vikuu udahili umeongezeka na pia mikopo yao imeongezeka. Wale ambao walikuwa hawezi kusoma sasa wanasoma chuo kikuu tena cha serikali, hiyo ni haki. Barabara zimejengwa maeneo yote ya mikoa yote ya Tanzania. Maana zamani kama kuna mikoa ilikuwa imerudi nyuma, hasa ya kanda ziwa kama Kigoma, lakini leo ukienda Kigoma mwenyewe utafurahia. Tuliona hata wageni wanaokuja pale wanashangaa Kigoma imebadilika. Hiyo ni haki. Lakini pia tulikuwa hatuna ndege. Nakumbuka hapa juzi kwa tuna ndege za kukopa ambazo tulikuwa tunakopa hapa haifanyi kazi, alafu tunadaiwa. Leo tuna ndege zetu tena mpya alafu hazina mkopo. Hiyo ni haki. Na tunapopanda tunafurahia tena ndege mpya. Sisi tulikuwa tunapanda ndege second hand, maana zilikuwa zinapigwa rangi zilizotumika Ulaya. Leo tuna ndege mpya Tanzania, tunapanda ndege mpya kabisa. Hapa Tanzania tumepanda ndege new brand. Kwa hiyo ni haki. Lakini pia hata meli baharini, ile kuna ile meli ya MV Victoria nilikuwa naenda nayo Bukoba. Siku moja nimetoka Bukoba tumekuja kilomita 5, injini moja ilikuwa imekufa. Maana ile meli ilikuwa na injini mbili. Injini ya pili tukiwa kilomita 5 ikazima. Sasa ilipozima ikabidi tukae pale masaa 3, tunaona wanavyopambu kujishughulisha kutengeneza. Ikaja hivyo kwa shida shida mpaka Mwanza, mpaka muda ule waliosimamisha. Leo ile meli imewekwa injini mpya, imefanywa renovation. Wanaosafiri nao wanakuambia bwana acha kabisa. Yaani ni upe hata kuliko na meli mpya zinajengwa. Hiyo ni haki.
Sawa sawa sawa, muda si rafiki. Dakika moja, lipi la kuambia Tanzania hasa umuhimu wa amani? Dakika moja.
Naambia tu Watanzania kwamba hii amani Mungu Baba aliyotupa tuilinde, lakini cha pili tumpende Mungu Baba kama rais wetu anavyompenda Mungu Baba ili taifa livuke salama. Maana ule moyo wa Mungu Baba ndani ya rais wetu umetuvusha na corona. Hata Tanzania inashangaa. Kwa wote tumche Mungu Baba.
Sawa sawa.
Asante.
Mtazamaji wa Star TV, huyo ni kuhani moja halisi akihitimisha hivyo hukusisitiza wewe mtazamaji wa Star TV umuhimu wa amani na kuitunza. Langu jina ni Athmani Mihula, na kubwa ambayo tulikuwa tunaangazia hapa ni siku ya amani duniani ambayo iliadhimishwa hapo jana Septemba 21. Endelea kutazama Star TV, kituo chako kibora kabisa cha matangazo, na hivi punde magazeti yatakujia hapa ili kukujuza yapi yalojiri kitaifa na katika michezo. Kwa heri na asubuhi njema. Usinuke.